Kwa majina naitwa Faresi Francis Mgona, ni kaimu mkutubi maktaba ya wilaya ya Masasi. Nataka kuelezea kifupi kuhusu kimsingi maktaba yetu ya wilaya ya Masasi ipo kwa ushirikiano kati ya Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania pamoja na halmashauri ya mji wa Masasi. Kama hivyo maktaba yetu ipo katika kata ya Mkuti, ipo kata ya Mkuti karibu kabisa na jengo la Posta. Wa maktaba Masasi, lengo kuu ni kuwa kwamba jamii ya watu wa Masasi waweze kupata maarifa yatokanayo na machapisho mbalimbali yanayopatikana katika maktaba yetu. Kwa hiyo machapisho haya ni kama vile vitabu, magazeti, majarida na mengine mengi yanayohusiana na masuala ya vitabu. Kwa hiyo lengo kuu ni jamii kuja kujipatia ujuzi kupitia hayo machapisho yanayopatikana hapa maktaba. Kwa msingi huo jamii inaweza ikaongeza ujuzi mpya katika nyanja mbalimbali za maisha yao. Kwa mfano, jamii inaweza kuna wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa vyuo, wazee, watoto wadogo wanaweza kaja maktaba kujipatia maarifa, ujuzi ambao unaweza kuwasaidia katika maisha yao kila siku. Kwa kimsingi lengo kuu ni hilo kwamba jamii iweze kupata maarifa kupitia machapisho mbalimbali yanayopatikana hapa maktaba. Kwa lengo kuu la maktaba ndio hilo. Kwa hiyo kikubwa,
Na mwamko ukoje kwa jamii ya Masasi kuhamasika kuja kusoma vitabu?
mwamko upo, ingawa hatuwezi kusema kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tayari tunaendelea na juhudi za kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia maktaba kwa maisha yao ya kila siku. Kwa ni mategemeo yetu mwamko utaendelea kuwa mkubwa zaidi hapo baadaye. Hapo baadaye mwamko utakuwa mkubwa kutokana na tuna mipango mbalimbali ambayo inaweza ikaja ikasaidia kuongeza chachu ya watu kupenda kujisomea hapo baadaye. Hasa ukizingatia serikali yetu inajitahidi sana kuzisapoti hizi maktaba ili mwisho wa siku kulingana kwanza na teknolojia zilizopo kwa sasa. Kwa hiyo tunajitahidi tuendane na teknolojia zinavyohitaji ili watu waweze kupata machapisho kupitia mitandao na njia nyingine zozote zile ambazo zinaweza zikatumika kufikisha taarifa mbalimbali zinazotokana na vitabu.
Na katika makundi haya kuna kundi la wanafunzi, watu wazima. Kundi gani hasa limekuwa na hamasa kubwa sana ya kujitokeza kuja kusoma vitabu, na kundi lipi ambalo limekuwa zito kwenye usomaji wa vitabu?
Kimsingi makundi yote, siwezi kusema kwamba kundi fulani ndio lipo lina hamasa zaidi. Makundi yote yanahamasika kuja kutumia maktaba. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu kulingana na umuhimu wa kila mmoja anaona umuhimu wa kutumia maktaba. Kwa hiyo makundi tofauti tofauti yote yapo. Tuna wazee ambao wamejisajili kwa wanachama, tuna watoto ambao wamejisajili, kuna watu wazima, kuna watu wanaosoma vyuo na wengine wengine. Kwa hiyo ni makundi yote yanahamasika tu kuja kusoma vitabu hapa maktaba.
Mikakati gani mnafanya katika kuhamasisha jamii Kuwa na uelewa wa umuhimu wa usomaji wa vitabu.
Mikakati tulionayo kwa sasa, tupo maktaba, hatutegemei kukaa tu maktaba ndani tukategemea kwamba mwisho wa siku wasomaji watakuja. Tuna mikakati ya kutangaza huduma zetu kupitia programu maalum tunaita outreach program. Kwa hiyo tutakuwa tunatembelea shule za msingi, za sekondari, pamoja na jamii hata za mtaani kuweza kuhamasisha usomaji wa vitabu kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na ya taifa kiujumla. Kwa hiyo mkakati tulionao ni huo, ingawa sasa kinachoathiri ni budget, lakini tutajitahidi kwa namna tunavyopata budget tuweze kuifikia jamii kubwa zaidi kimapana yake katika ngazi ya wilaya ya Masasi.
Wito wako ni nini kwa jamii kuhakikisha kwamba wanahamasika na wanakuwa na uelewa wa umuhimu wa usomaji wa vitabu kwenye maktaba hizi za umma?
Napenda kuishauri jamii ni kwamba usomaji wa vitabu ni muhimu sana katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu huwezi kupata ujuzi mpya kwa kusikia tu. Ni vyema watu wakatumia maktaba kusoma vitabu, kwa sababu ujuzi wa uhakika upo kwenye vitabu. Kwa hiyo jamii inapaswa itumie vitabu kama njia mojawapo ya kuweza kupata ujuzi ambao utawasaidia katika nyanja mbalimbali za maisha yao. Kwa kwenye vitabu ndiko ujuzi ulikofichwa. Wa jamii sipende kila kitu kuambiwa, yani ni vyema ikawa inasoma. Ikawa inasoma kitu kwa kifahamu, sio kila kitu kawaambiwa na mtu, kwa sababu yani mtu hawezi kuzungumza chochote kile wewe ukamwamini kwa 100% kwamba kipo sahihi. Lakini vitabu ni machapisho ambayo yamefanyiwa tafiti mpaka yamechapishwa, ina maana ni kitu cha uhakika kimefanyika ndani ya machapisho hayo.
Naitwa Shuraihu Shafii, ni msomaji wa vitabu katika maktaba ya wilaya Masasi. Nasoma vitabu ambavyo vinahusiana na mambo ya ICTs na ambayo imenipelekea kuwa mmoja ya mwanafunzi ambaye nimefaulu vizuri na natarajia kwenda kuendelea kusoma katika chuo cha Mbeya ambacho kinahusiana na mambo ya ICTs. Kwa hiyo napenda kuwashauri watu ambao wapo katika wilaya ya Masasi na ni wanafunzi kama mimi, tuje kusoma katika hii maktaba ya wilaya ya Masasi. Maktaba hii itanisaidia niendelee kupata ufaulu mzuri, kwani kuna vitabu ambavyo vinahusiana na diploma ambayo naenda kuichukua ambayo ni ya ICTs.
Majina naitwa Leila Isa Hassani, ni mkazi wa wilaya ya Masasi. Nipo hapa katika maktaba ya wilaya kusoma na kujua vitu mbalimbali vilivyokuwepo kwenye kitabu. Nimekuwa mdau mkubwa wa kufuatilia vitu mbalimbali na nimepata mafanikio makubwa kwa kusoma hivi vitabu. Katika hii maktaba yetu kuna vitabu vya aina nyingi, na pia kwenye hivyo vitabu utakuta kuna vitu ambavyo vinasaidia.